Ngong Dumpsite, popularly known as Kaindi. It receives garbage from about 150,000 homesteads in Ngong town and the nearby towns like Kiserian and Matasia. As a matter of fact, the garbage site does not only have the bad side, it is a double-edged sword. It too has some benefits, especially to the residents of the area who saw a business opportunity in the dump site.
Naitwa Sam, nimekaa almost 10 years. Na hii takataka tu imekaa sijui sisi tulikuta hapa. Ikinyesha huwa ina affect sana kwa sababu wakichoma hii dustbin, wakichoma moshi ina affect. Yaani mtu hiyo harufu inaharibu nguo. Hivyo sasa by the way huku nini, yaani watu wana nini karatasi tupa sasa iko na mate huku sasa inakuwa mainzi zinakuja. Ningependa itoke kwa sababu Vision 2030 itakuwa mob sana. Pia lakini ukipata huku watu wanafanya kazi, pata huku ndio wanapata chakula yao. Huku sasa ikitoka wataanza kukasirika, takataka inatoka. Sasa hawatafurahia ikitoka. Si ningependa itoke but kuna wengine hawataki itoke. Wanawakasirikia kabisa wanasema isitoke.
Naitwa Sara Wanjiru, nimeishi hapa miaka 5. Na siwezi taka ihamishwe, inanisaidia sana. Napata pesa za kulisha watoto, kulipa rent na hata nalipa secondary nikiwa na niko na wawili wako primary.
This is how living in Mathare slums looks like. It's like having your compound decorated with garbage instead of flowers. Some homestead just next to the stream that carries all the trash in the dump site. You can just imagine the living condition of such a family during rainy seasons.
Hakuna manufaa yoyote kwa sababu wakichoma moshi, moshi ndio hiyo imejaa sasa all over sasa. Naishi hapa
This clearly concludes that being a resident here is a complete disaster.
na huwa inanini maisha inakaa huku kwa sababu kuna nini dump sewage. Unajua sasa choo ndio hapa sasa pipe zina connectiwa kwa sewage. Saa hiyo uchafu yote ya nini ya choo inaingia. Sasa inakuja tukikula hizi zinakuja kuna nini uchafu inakuja inaingia kwa mkono kwa chakula, mtoto anaanza kugonjeka anaenda hosi.
For them, they don't have to pay for garbage collection. They do it just by themselves, since the dustbin is just right there with them. Only if they had another option. It is not only those who live in the slum that get affected. There are those who have put up businesses in the area, especially food businesses, which can easily fail if there is a health threat around the area.
Naitwa Rose Mweni, mkaaji wa hii Mathare. Mimi ni mfanyabiashara wa hii katika hii damu nini, hii uchafu iko hapa inatusumbua, kwa maana tunapofanya kazi ama tunapotumia watu nyama, inzi inakuja. Wakati wa mvua hatuwezi kula chakula hata kwa manyumba, hii harufu inaingia mpaka kwa manyumba na mainzi. Kwa hivyo tungependelea pengine kama iko na uwezekano hata leo hii tuondolewe huo uchafu.
Sababu sana sana kuna hii vitu kama inzi na vile vile kuna ile nyoka, sababu wakati sana sana wakati tuseme hata kukinyesha mvua kidogo, unaona kunakuwa na hiyo inaweza kuleta hiyo kunuka, inanuka vibaya sana.
Kwa hivyo unaona hata weather ikikaa mahali pale haiko sawa.
The hustle starts in the morning and ends in the evening at sunset. There are different kinds of workers in this area. There are those that brings in the garbage for dumping using trucks. There are those that offloads the truck, and after this we have those that sort the waste products and divide them according to how they are supposed to sell them. They divide it into plastics, glass, cotton, book papers, and even food materials. They each have their own customers. There are always chaos when it comes to who is supposed to take garbage from a certain truck, since everyone wants a good harvest. As they sort the garbage, some usually come across some valuable household items that were thrown away just because they were old but still functioning. Others complain, while others will never dream of the possibilities of the closure of this dump site. They say one man's trash is another man's gold. People have employed themselves in the dump site and benefit from it. Others depend on it fully. The question is, does the government consider such people when it is planning to get rid of the dump site? Ngong Dumpsite receives a daily average of 50 tons of garbage from Ngong town and the surrounding towns. As you can see, most of its content is plastic paper bags, which were banned by the government 2 years ago. This is what gives the residents of this area a business idea: collecting the plastics and sell them to companies that turns the waste into more environmental friendly products. Meet 25-year-old Zedekas.
Zedekas. Hapa nimepiga miaka kaa 8 9 hivi. Hapa naweza sema ndio, kwa sababu hapa ndio kulia na kila kitu mi hufanya na nini hapa natoa yote hapa. Pia hapa napimia watu mizigo aina yote, hesabu bado machupa. Hizo kuna hizo chupa za kwencha ni shilingi 5, kuna hizi ni 15, kuna woi 25, chuma ni 50. Woi ni plastic. Mimi nikanasema ikatolewa hapa watu wengi wataumia kaa mimi. Kwa mimi nikatoka hapa saa hii niseme hii kazi siwezi linganisha na mjengo. Na hii kazi ni nyepesi lakini iko na mapato at least nzuri ya kujikimu kimaisha. Ukienda kama hizo kazi ngumu ngumu unakuta uko fixed hapo, unatoka magedha ya gizani na kuingia sinema ngware, hata kazi za kejani huwezi do. Lakini ukiwa hapa kazi unafanya venye wewe unataka. Pesa yako ukipata ni wewe unajua venye umeipangia na at least inakimu kimaisha. So siwezi penda ikatolewa hapa.
Dhuru mimi sijaona madhara yake. Hapana, si tushazoeana nayo.
The reason we, most people, pay other people to collect garbage from our homes to go and dump it is because no one would like to live the same compound or environment with garbage. But for Zedekas, it is vice versa. He calls it simple earning life. Even birds of nature that don't have someone to look after them or feed them benefits from the dumping site. They depend on it for food. The dump site occupies about 5 acres of land. This just suggests that if you decide to go around the whole dump site, this can cause you some muscle pains. Different people work here, male, female, even the youths and even the elderly, as long as everyone gets something to put on the table by the end of the day. The proximity of the dumping site to Ngong Hills, which are a major tourist attraction for Kajiado County, lowers its value, the value of the county and the value of the town, Ngong itself.
Kwa majina ni Beth. Naishi tu hapa Mathare. Nimeishi miaka 6. Okay, kwa sisi wanawake, unajua wanawake, tuseme mimi nilikuja huku kwa wakati nilitupwa na mzee. Na wakati nilikuja huku vibarua zikakuwa kidogo sana. Kwa hivyo nilibidi nitafute kazi yenye inaweza kushibisha watoto wangu. Nikaingia hapa nikakuta kazi inafaa yenye ninafanya inawashibisha watoto. Wanasoma. Mimi sijasikia madhara yote ya hii takataka. Hapana, hata nikifika huku hata sisikiagi harufu. Hapana, kwa sababu ya takataka. Hapana. Manufaa yake ni nyingi sana. Sana. Kwa sababu kama sisi wanawake wachanga hivi, ukiwa obvious umetupwa na mzee, unaweza jiingisha kwa makazi zingine hazina faida. Pengine unaweza enda huko nje upige ukahaba na si vizuri. Lakini hapa ukiwa makini, utashibisha watoto wako, hata utakumbuka kufanya chochote. Lakini penye sasa tumekaa huku na ama kazi yenye tunafanyia huku inashibisha watoto wetu, hatusikii kutoka huko nje, kwa sababu ukitoka huku umechoka na uko na pesa zako. Kwa hivyo kenye ulikuwa unahitaji utapata. Kila anything hapa ni pesa, everything hapa ni pesa. Haya, kama sasa tuseme hii LD, hii tunauzanga kando, hii tunaiuzanga kando. Haya, hii carton tunauzanga kando. Sasa madhara yenye tunakuanga nayo tu ya hizi vitu ni kuwa tunauzia tu broker, kwa sababu hakuna kampuni yenye imekuja hasa ya kununua hizi vitu. Lakini hizi ni plastic tunauza kando, hii picha tunauza kando, hii cotton tunauza kando, na hii LD tunauza kando. Then hata hii vitabu, hizi vitabu unaona hapa, hizi ni vitu sasa tumesanya, lakini tutarudi tuifanyie kazi nyingine, sababu kila kitu hapa, hii ni karatasi ya kitabu tunaiuza kando, hii tunauza kando, tunaiweka kando kando, kila kitu ndio tunauza, tunauzia broker. Si pesa mzuri kwa vile sababu unajua broker hawezi akanunua pesa mzuri.
Hardworking women working under risky conditions without support from their husbands, meaning they are the breadwinners in their families. But all in all, they still manage to live a happy life.
In most cases, dumping site arises near slums. Mathare slum, just next to Ngong dump site. This is where almost all the workers in the dump site reside from. It clearly shows that it is a life of struggle for those who depend on garbage for living. To the authorities in the area. Meet Chief George Kimemia on his daily activities of attending to citizens.
Shikeni, shikeni, shikeni. Angalia yako ni gani eh? Okay, mi naitwa George Kimemia. Mimi ndio acting chief wa Ngong location. Hii dumping site inafaa kuhamishwa na hata kuna mikakati ambaye inaendelea ya kupanga vile hiyo dumping site itahamishwa kutoka hapo kwa town ipelekwe mahali pengine, na the county governor Ole Lenku yeye ndio ame undertake that project. Amekuwa amevisit last year, alivisit hapo na alikuja pia na Mrs. Wahungu ambaye amekuwa minister, amekuwa waziri, na nafikiri in the near future hiyo dumping site itaweza kuondoka. Sasa ile kitu hata imefanya ile jinamizi sasa ambayo imefanya ikue hata ijaondoka for now kwa wakati huu ni kwa sababu mahali walikuwa wanataka wapeleke ikakuwa na shida kidogo. Wale residents wa hapo wakaona pia si vizuri wakuwe na dumping site karibu na wao, so wakakimbia kotini wakapinga. So saa hii ndio wanaendelea kutafuta mahali ya kupeleka hiyo dumping site, lakini mikakati iko underway. Dumping site nafikiri manufaa yenye inaweza kuwa pale ni kidogo sana because itakuwa tu ni wale wanafanya kazi pale ndio wanapata hiyo manufaa, ndio wananufaika kutoka kwa ile mahali. Lakini sasa ukiangalia upande wa environment, upande ya health, unakuta hakuna manufaa kabisa kabisa, maana dumping site yenyewe iko karibu sana na town, iko ndani. Kuavoid mambo kama ya cholera outbreak, hiyo dumping site itakiwi kuwa pale. Kuavoid maneno kama ya sewage system imeinterfere, haitakiwi kuwa pale. Kuavoid maneno hata pia is an eyesore. Hata ikiwa pale town, hata ukipata wageni hata kutoka wapi wakikuja wakiona, wanaona value ya town ya Ngong imerudi chini sana. So the disadvantages are more than the advantages.
Kwa majina mi naitwa Maneno. Mi ni Kamagera wa huku nini hii site yetu ya kudump takataka hapa. Sasa hii nimefanya kama miaka kama 10 hivi inakaribia. Nanisaidia kama sasa hii niko na katoto kako shule ndo kameanza, ndo hii kazi inafanya nilipe school fees. Na kama sasa hii niko na mabiashara kadhaa nimefungua sababu ya hii pesa yenye inatoka hapa kidogo kidogo nikichanga. Niko na kibanda ya mboga nimeweka mahali, na hapo ndo nimeweka bibi afanye kazi.
Niliona crime hailipi, saa acha tu nifanye hii kazi ya takataka, hata kama ni changamoto, sababu bado kuna watu wanaidharau, kuna watu wengine wanaidharau, lakini mi nafurahi nayo sababu ndio inanipatia kipato, ndio inaniongezea pesa na inanikidhi mahitaji yangu. Sasa tumetoka nayo Kiserian town huko. Hapa tunakujaga kwanza tunatupa, lakini bado ni kama kuuza, sababu lazima tuitishe za macho, unajua.
People are ever busy in the dumping site just like any other working environment. Some residents rear pigs in the area since they are ever sure that they don't have to buy them food. They will get them from the garbage for free. It is said that life has challenges, but for others it is beyond.